Uundaji wa maneno, tuna njia zifuatazo za uundaji wa maneno au uundaji wa misamiati. Njia ya kwanza ya uundaji wa maneno ni uambishaji. Uambishaji. Njia ya pili ya uundaji wa maneno ni liko, na njia ya tatu ya uundaji wa maneno ni ufupishaji, na njia ya nne ya uundaji wa maneno kuna miambatano. Njia ya tano kuna urudufishaji au kurudiarudia maneno. Lakini njia ya sita nyingine kuna njia tunaita ya vijenzi. Maana yake hapa unaweza au wengine wanaita unominishaji, kwamba unachukua neno nomino inageuka kuwa kielezi, kielezi kinaweza kuwa nomino na kadhalika. Lakini katika njia zote hizi ambazo nimezitaja, zipo nyingi. Kuna njia ya kufananisha umbo, sauti na sura. Mwigo wa sauti tunaita tanakali sauti, nao ni njia ya uundaji wa maneno. Kwa kwanza moja kwa moja basi nianze na kipengele cha uambishaji kama njia ya kwanza ya uundaji wa msamiati. Mpendwa msikilizaji, uambishaji ni kitendo cha kuongeza viambishi mwanzoni na mwishoni mwa mzizi wa neno. Uambishaji ni kitendo cha kuongeza viambishi mwanzoni na mwishoni mwa mzizi wa neno. Viambishi ni nini basi? Viambishi ni vipashio vidogo kabisa ambavyo vinaongezwa mwanzoni au mwishoni mwa mzizi wa neno. Kwa hivyo ndio vinaitwa viambishi, ni vipashio vidogo kabisa vya kimaumbo au vya kimofolojia. Lakini pia ninapozungumzia habari ya uambishaji, unaweza ukajiuliza mzizi wa neno ni nini? Mzizi wa neno ni sehemu ya neno inayobakia baada ya kuondolewa viambishi vyote, yaani viambishi awali na viambishi tamati. Mzizi wa neno ni sehemu ya neno inayobakia baada ya kuondolewa viambishi vyote, yaani viambishi awali na viambishi tamati. Mpendwa msikilizaji, tunapozungumzia mzizi wa neno, kuna aina mbili za mzizi wa neno. Kuna mzizi wa neno asilia ambao huu unapatikana baada ya kuondoa viambishi vyote. Manake mzizi huu wa neno tunasema ni asilia kwa sababu ndio kiini halisi cha neno. Kwa mfano, anacheza, anacheza, chez, chez, maanake chez inabaki kuwa mzizi. Tunaita mzizi asilia kwa sababu unaweza ukaongeza viambishi mwanzoni na mwishoni mwa mzizi wa neno. Lakini aina nyingine ya mzizi wa neno kuna mzizi mnyambuliko. Mzizi mnyambuliko huu ni mzizi unaotokana na mnyambuliko wa maneno. Kwa mfano nikisema nikitoa mfano chezesha, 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 maana yake viambishi vimeongezeka mara baada ya mzizi wa maanake. Sasa kama utaulizwa nini maana ya mnyambuliko, basi utasema mnyambuliko ni kitendo cha kuongeza viambishi mara baada ya mzizi wa neno. Ni kitendo cha kuongeza viambishi mara baada ya mzizi wa manake. Sasa hatuongezi nyuma, tuongeza mbele ya mzizi wa neno. Ndio maana ya mnyambuliko. Kwa hiyo nikisema chezesha, mzizi wa neno chezesha, kama ni mzizi mnyambuliko, tutapata neno chezeshi. Tunaiacha a tu ya mwishoni, tunaiacha a ya mwishoni. Kwa hiyo ni mzizi asilia pamoja na viambishi tamati. Ni mzizi asilia pamoja na viambishi tamati, pengine vinavyokuwa vya kauli mbalimbali za vitenzi. Na katika kipengele hiki cha viambishi lazima tuangalie kwamba tuna kitu kinachoitwa shina la neno. Ukitoka katika mzizi kuna kitu kinaitwa shina la neno. Shina la neno, shina la neno. Shina tunasema ni mzizi pamoja na kiambishi tamati maana, au ni mzizi pamoja na kiambishi tamati kilichofunguliwa irabu a. Kiambishi tamati kilichofunguliwa irabu a. Kwa nini kiambishi tamati kilichofunguliwa irabu a? Ni kwa sababu tunapozungumzia kiambishi tamati kilichofunguliwa irabu a, tunamaanisha kwamba lugha ya Kiswahili imekopa maneno kutoka lugha nyingine.
Sasa maneno hayo mara nyingi yanaweza kuishia na konsonanti, yanaweza kaishia na herufi nyingine, lakini maana yake kufunguliwa irabu a maana yake ni ile misamiati ambayo ndio Kiswahili halisi. Kwa mfano neno mama, baba linaishia na a, lakini hata pale ukisema mwanamke bado neno ambalo linaishia na a e, lakini o inaishia na u pia. Kwa hiyo maana yake hivi imefunguliwa irabu a, ndio maana sema imefunguliwa irabu a. Katika kipengele hiki cha viambishi, uambishaji, basi shina la neno twalipateje? Kwa mfano ukisema anacheza, anacheza, shina la neno hapo ni cheza, cheza, cheza. Maana yake ukiondoa a mwishoni utabaki na chezi ambayo ndio mzizi. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni mzizi pamoja na kiambishi tamati maana, au kiambishi tamati kilichofunguliwa irabu a. Kwa hiyo sasa, mpendwa msikilizaji, ni kwamba tuna vitu pia ndani ya huu uambishaji unaita mofimu. Unaweza ukachanganyikiwa kidogo kwamba mofimu ni nini, lakini kabla tuenda kwenye mofimu ni kuambia za viambishi. Tuna viambishi awali na viambishi tamati. Viambishi awali ni vile viambishi vinavyoambatanishwa kabla ya mzizi wa neno. Kwa mfano neno anacheza au anaimba, kwa neno a na zote hizo tunaziita viambishi awali, kwa sababu im ni im, im ni mzizi, im ni mzizi. Kwa hiyo a inabaki kuwa kiambishi tamati. Kwa hiyo katika viambishi awali hivi vinaweza kuonyesha dhima mbalimbali. Viambishi awali, dhima za viambishi awali. Kwanza, dhima mojawapo ya viambishi awali, dhima ya kiambishi awali maana yake huonesha kwanza nafsi mbalimbali za vitenzi, nafsi mbalimbali za vitenzi. Kwa mfano unaposema Juma, unaposema anaimba, neno anaimba, anaimba, maana yake a ni kiambishi awali cha nafsi ya tatu umoja, na ni kiambishi awali cha wakati uliopo, maana yake unasema huonyesha njeo. Maana yake dhima ya pili huonyesha njeo, ambacho na sasa inachukua kategoria hiyo ya wakati. Lakini pia dhima ya viambishi awali pia huonesha uyakinishi na ukanushi, uyakinishi na ukanushi. Kwa mfano neno anacheza, manake ni halisia, lakini hachezi. Kwa hiyo a anacheza inaonekana ni uyakinishi, hachezi, ha inasimama kuonesha ukanushi kwamba tendo lilotajwa halitendeki au halikukamilika. Kwa hiyo dhima nyingine ya viambishi awali ni kuonyesha kauli ya kujirejelea, kauli ya kujirejelea au kwa lugha nyepesi tunaita kauli ya kujitendea, lakini unaweza ukaita pia kauli ya kujirejelea, kauli ya kujirejelea. Mfano, najikata, najiua, najinyonga, mara nyingi inawakilishwa na kiambishi ji. Lakini dhima nyingine ya viambishi awali huonesha hali mbalimbali za vitenzi, hali mbalimbali za vitenzi. Katika lugha ya Kiswahili tuna hali nne za vitenzi. Kuna hali ya masharti. Hali ya masharti mfano akija, ki, akija, akija, ki inaonyesha hali ya masharti. Lakini kuna angekuja, ange, nge, nge huonyesha hali ya masharti. Lakini angalijua, angalijua, ngali, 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 hiyo ni hali ya masharti. Lakini angelijua, angelijua, angelijua. Kwa hiyo ngeli pia ni hali ya masharti. Hali nyingine ni hali ya mazoea. Nimesema huonyesha hali mbalimbali za vitenzi. Kuna hali ya mazoea. Hali ya mazoea, mfano unaweza ukasema hucheza, hucheza, maana yake ni hali ya mazoea. Kwenye Kiingereza basi tungeita simple present tense, maana yake unaongeza s kwenye verbs zinazoishia na consonant. Kwa mfano play, Juma plays football, maana ni kitendo kinachoendelea every day. Kwa hiyo sasa kwa Kiswahili tutaita kwamba ni hali ya mazoea ya kutenda jambo. Kwa hiyo maana yake hali ya mazoea hiyo ndio hiyo kwamba hucheza, Juma hucheza, huimba, huruka, hukimbia, hulima. Kwa hiyo zote hii huonyesha hali ya mazoea. Lakini mpendwa mtazamaji, msikilizaji, pia viambishi hivi huonyesha huweza kutambulisha urejeshi, hali ya urejeshi, kutambulisha urejeshi. Urejeshi unaweza ukawa mtenda, unaweza ukawa mtendewa, au unaweza ukawa mtendwa. Kwa mfano, tunaposema viambishi vya urejeshi, hasa urejeshi wa mtenda, urejeshi wa mtenda, kwa mfano o, lo, cho, vyo, ye, yo, vyo, hivi vyote ni urejeshi wa mtenda. Kwa nini urejeshi wa mtenda? Kwa sababu asema alivyokuja, alivyokuja, maana anarejesha mtenda ametenda nini. Huyu ni mtu mwingine, nafsi nyingine. Inasema alivyokuja, atakapoimba, atakapoimba, maana atakapoimba huyo mtu itakuwaje? Maana hiyo po inaonyesha urejeshi wa mtenda. Lakini urejeshi mwingine kwa urejeshi wa mtendwa, urejeshi wa mtendwa katika hizi urejeshi, kwa urejeshi wa mtendwa, kwa mfano ni kwa mfano asema ni alinipiga. Mtendwa anatoa taarifa ya kutendewa tendo, alinipiga, alinipiga. Lakini urejeshi mwingine ni hasa hiyo ni tulimpiga, sisi tulimpiga, maanake ni urejeshi wa mtenda, maanake tulimfanyia kitendo. Lakini pia katika urejeshi huo huo, maanake tunaweza kuangalia kwamba urejeshi huu unagawanyika katika vipengele vilivyotaja kwamba urejeshi wa mtenda, mtendwa au mtendewa, vyote vyaweza kuwepo. Lakini dhima nyingine katika viambishi awali, maana yake huweza kuonesha pia dhima nyingine, mpendwa msikilizaji, huonesha ngeli ya idadi, ngeli na idadi, waita ngeli na idadi. Dhima inaonyesha ngeli na idadi kwa sababu asema mtoto watoto, mtoto watoto, maana yake huonesha ngeli ya idadi kwamba huyo mtoto yuko mmoja katika upatanisho wa kisarufi mtoto, lakini katika wingi kuna watoto. Kwa hiyo m na wa basi huonesha kwamba kuna ngeli na idadi, kwamba idadi ya nomino zinazotajwa pale ni zaidi ya moja au ni moja peke yake. Kwa hiyo huonyesha ngeli na idadi. Baada ya kusema dhima za viambishi awali, hizo dhima za viambishi awali pia tunaita zima au tunaita aina za viambishi awali. Kwa hiyo ukiambiwa aina za viambishi awali, utataja viambishi awali vya wakati, viambishi awali vya urejeshi, viambishi awali vya yakinishi na ukanushi, viambishi awali vya hali mbalimbali za vitenzi, viambishi awali vya kauli ya kujitendea, viambishi awali vya ngeli na idadi. Basi unaweza ukavionyesha kwa mifano pia niliyokupatia hapo. Lakini pia tunahamia katika aina za viambishi au viambishi tamati. Viambishi tamati ni viambishi ambavyo vinapatikana mara baada ya mzizi wa neno, na mara nyingi viambishi tamati vinakuwa na aina mbili, huweza kuonesha kauli mbalimbali za vitenzi, lakini huweza kuonesha pia viambishi tamati vijenzi. Viambishi tamati vijenzi. Viambishi tamati kama nilivyosema kwamba ni kauli mbalimbali za vitenzi. Katika lugha ya Kiswahili tuna kauli saba za vitenzi. Kuna kauli ya kutenda, kauli ya kutendewa, kauli ya kutendwa, Kauli ya kutendeka, kauli ya kutendea, kutendeana, kauli ya kutendana. Kwa hiyo kauli saba. Lakini ziko kauli nyingi, tutakaposoma mbele huko kuna kauli ya kutendata, kauli ya kutendama, kwa mfano andama, mwezi umeandama ni kauli ya kutendama. Lakini kuna kauli ya kutendata, fumbata. Fumbata, kauli za kutendata, kufumba, andama, kauli ya kutendama. Lakini hizo mara nyingi hatuzungumzii sana katika level yetu ya kidato cha pili. Kwa hiyo katika kauli mbalimbali za vitenzi, kauli ya kutenda, mfano piga, piga inatambulika piga, kiambishi a cha mwishoni kwenye piga, a ile ya mwishoni, basi ndio inaonyesha dhima, inaonyesha kiambishi kwamba kwenye kauli ya kutenda. Ukitoka hapo inao mzizi wa neno. Kwa pig, mzizi wa neno, a tayari unapata shina la neno, lakini pia ni kauli ya kutenda: piga, cheza, imba, ruka, rudi, nenda, njoo. Kwa hizo ni kauli ya kutenda. Lakini kauli ya kutendewa inawakilishwa na mofimu, ama ukienda kidato cha tano tunaita alomorph au mofu wa ambayo haina a, maana yake w kwa lugha nyepesi w, maana yake wa, pigwa, imbwa, rukwa, chezwa, na limwa na kadhalika na kadhalika. Kwa ile wa w ile basi inawakilisha kauli ya kutendwa. Lakini kauli ya kutendewa inawakilishwa na mofimu mbili, iwi, iwi na ewi. Au iwi, ewi, na lewi, lewi. Kwa hiyo kwa mfano tolewa, lewi, endewa, ewi, imbiwa, iwi. Hizi zote ukizitenga basi ni kauli ya kutendewa ukiziona, mpendwa msikilizaji. Lakini pia kauli nyingine ni kauli ya kutendeka, mfano pigika, imbika, rukika, endeka, chezeka, limika. Kwa ile iki, kwa hiyo inaita ik, ek, lek. Ik, ik, ek, lek. Kwa hiyo hizi ni mofimu ambazo zinawakilisha kauli ya kutendeka: toleka, endeka, imbika, iki, iki. Kwa hiyo ile a tunaiacha kwa sababu hiki ni kiambishi tamati maana. Kingine pia katika kauli mbalimbali za vitenzi ni kauli ya kutendea. Kauli ya kutendea ambayo ina kwa mfano pigia, imbia, rukia, chezea, endea. Kwa hiyo ni kauli ya kutendea ambayo inawakilishwa na mofimu i, mofimu au kiambishi i, pigia, ia, i, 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 kiambishi i, i na e, endea. Ile e na i vinawakilisha kauli ya kutendea. Lakini kauli nyingine nazungumza pia ni kauli ya kutendeana. Kauli ya kutendeana. Kauli ya kutendeana inawakilishwa na mofimu ea, ea, ean, e, a, e, a na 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 n, ean, e, a na na ambayo haina a mwishoni. Kwa hiyo ean, ean, kwamba endeana, pigi, endeana, pigiana, chezeana, ombeana, limiana. Kwa hiyo i, a, na au e, a, na, leana, leana, lea, le, lelewa, lelesh, lelewa, leleana, manake mmoja kwa mwingine. Na kauli hii ya kutendeana maana yake ni kwamba kila mtu hupokea tendo zamu kwa zamu, pigiana. Maana yake mmoja anapiga na mwingine anasubiri, anapiga tena mwingine, kama wanapeana pasi wanapigiana. Lakini kauli ya kutendana zinatofautiana kwa sababu kila mtu hupokea tendo kwa wakati mmoja. Tunaposema watu wanapigana, wanapigana maana yake Kila mtu anarusha ngumi, anapiga kokote inapomkuta mtu, basi wanapigana, wapigiani, wanapigana. Kwa hiyo katika lugha ya Kiswahili basi tuweze kuelewana kwa kifupi namna hiyo. Maana yake tuweze kuwa maelezo mengi, lakini wakati mwingine tutaweka kwa njia ya video zaidi uweze kuelewa ubaoni zaidi. Lakini pia kauli ya kutendesha. Hii kauli ya kutendesha mara nyingi inawakilishwa kwa viambishi vifuatavyo. Baadhi ya wataalamu pia wameongeza kwamba viambishi kwa mfano ze, esh, lesh, ish, ish, esh, lesh, ish, esh, lesh, ish, esh, lesh. Zote ni mofimu zinazoonyesha kauli ya kutendesha, kauli ya kutendesha, elesha, imbisha, endesha, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ish, esh, lesh, zote hizo ni kauli za kutendesha. Nyingine mpendwa msikilizaji, katika kauli hizo tulizozungumza, basi tunaweza kwa ufupi tukaishia hapo katika kauli za mbalimbali za vitenzi. Lakini katika kiambishi tamati kuna kauli tunasema viambishi tamati vijenzi. Hivi viambishi tamati vijenzi maana yake vinategemea kwamba kwa mfano ukisema neno mchezaji, mchezaji, herufi kiambishi m kinamaanisha kwamba hii ni kiambishi cha ngeli na idadi, mchezaji yuko mmoja. Lakini chez inabaki kuwa ni mzizi wa neno. A ambayo ni kumcheza, a inabaki kuwa kiambishi tamati ma. Lakini pia g tunaita kiambishi tamati kijenzi katika kauli ya katika hali ya mazoea kwamba mchezaji amezoea mara kwa mara kucheza, mchezaji. Ukisoma Samikisa ama Samakisa, sarufi ya miundo ya miundo ya Kiswahili na sanifu, basi utakuta hiyo utakuta maelezo hayo vizuri zaidi kuliko nilivyoeleza hapa. Lakini kingine, mpendwa wa msikilizaji, baada ya kuzungumza hivyo, niende kwa kipengele kingine ambacho kinaitwa mofimu. Ndani ya uambishaji huo huo kuna kitu kinachoitwa mofimu. Labda kabla sijaenda kwenye mofimu, labda unaweza ukauliza dhima za viambishi kwa ujumla. Dhima za viambishi kama nilivyokupa dhima za viambishi awali, zote zinaingia kama nilivyokutajia, sipendi nirudie tena. Lakini tunaongeza dhima nyingine kwamba huonesha kauli mbalimbali za vitenzi kama nilivyokutajia kauli hizo saba za vitenzi. Lakini pia dhima nyingine za viambishi sana sana ni kuonyesha kauli mbalimbali za vitenzi ya kuongezea tu pale, lakini nyingine za kawaida kabisa ambazo tayari tumeshazitaja kwenye viambishi awali. Lakini mpendwa msikilizaji, naomba nihamie kwenye kipengele cha mofimu. Mofimu ni kipashio kidogo kabisa cha kimofolojia chenye maana kamili kisarufi. Mofimu ni kipashio kidogo kabisa cha kimofolojia chenye maana kamili kisarufi. Tofauti kati ya mofimu na sarufi, kumradhi, tofauti kati ya mofimu na viambishi ni kwamba mofimu ni kipashio kidogo cha kimofolojia chenye maana kamili kisarufi. Sasa mwingiliano kati ya mofimu na viambishi unaingia hapa. Katika viambishi tunaangalia kuna viambishi awali na viambishi tamati. Sasa mofimu, tuna mofimu huru na mofimu tegemezi. Lakini hatuna kiambishi huru na kiambishi tegemezi. Lakini mofimu na mofimu huru na mofimu tegemezi. Mofimu huru tunaita ni mofimu za kileksika. Na unapoambia mofimu za kileksika ni zile mofimu ambazo haziambatanishwi na mofimu nyingine. Kwa lugha nyepesi, mofimu hizi zinajitegemea. Na ndani ya hizi mofimu zinaweza zikawa kuna nomino humo humo, viwakilishi, kuna vivumishi, kuna vitenzi humo humo, kuna vielezi, kuna viunganishi na aina karibu zote za maneno zinaweza zikaingia pale. Lakini kwa mfano neno na hatuwezi kuliongezea kiambishi chochote. Neno ni hatuwezi kuongezea kiambishi chochote.
Neno safi ambayo ni kivumishi, hatuwezi kuongezea kitu chochote, inabaki safi. Ukiweka safisha, maana yake umeshahama kwenye dhana ya kwanza, hapo umeingia kuzungumza kitu kingine. Lakini pia majina kama baba, mama, shangazi hatuwezi kuongeza kiambishi chochote. Lakini labda ukisema mbaba, unaweza ukasema basi hiyo umeongeza mzee. Mzee hapana. Maana baki mzee mtoto. Manake mzee manake inabaki umoja, ngeli ya umoja, zee, manake kuna mzee na kuna mtoto, mzee, wazee, mzee, wazee. Kwa hiyo tayari hapo tumeongeza viambishi tayari. Lakini ukisema mtoto pia napo tumeongeza viambishi. Lakini ukisema maneno kama safi na kwa pamoja na maneno mengine kama hayo ya viunganishi na viwakilishi kama wewe, hatuwezi viambishi vingine. Lakini kwa mfano kielezi kinaweza kikaongeza viambishi. Kwa mfano unasema nyumbani, nyumbani. Kwa hiyo nyumba ni tunaita hiyo ni shina au mzizi, shina la neno kabisa. Lakini ni kiambishi kilichoongezewa ambayo tunaita kiambishi tamati kijenzi, nyumbani, shuleni. Maanake hapo nomino ni shule ambayo haiongezei kitu chochote. Lakini ukisema shuleni tayari ni mahali. Baada ya kusema hayo, basi katika hizo mofimu huru, mofimu tegemezi sasa ndio zinaingiliana na viambishi, kwamba viambishi vyote tunavyoviongeza mwanzoni na mwishoni, hizi zote tunaita mofimu tegemezi au tunaita mofimu funge au mofimu, kuna mofimu fuatishi, mofimu funge. Kwa hizo mofimu funge basi ndio hizo ambazo zinaingiliana na viambishi na uambishaji. Kuongeza kiambishi mwanzoni na mwishoni mwa mzizi wa neno, maana vile vyote tunaita mofimu tegemezi, zinaongezwa tu kwenye mzizi wa neno, haziwezi kusimama peke yake bila kutegemea viambishi vingine. Mpendwa msikilizaji, baada ya kusema hayo, dhima za mofimu ni zile zile kama zilivyo dhima za viambishi. Na aina zake nishakutajia kwamba kuna mofimu huru na mofimu tegemezi. Na nikakwambia mofimu huru jina lingine inaitwa mofimu za kileksika. Mofimu za kileksika maana yake hizi mofimu huru. Kingine baada ya hapo, baada ya kuangalia dhima hizo, tuende kwenye mnyambuliko. Mnyambuliko ni kitendo cha kuongeza viambishi mwishoni mwa mzizi wa neno. Mwishoni mwa mzizi wa neno. Unapoongeza viambishi, kwa mfano cheza, chezewa, cheza, chezeana, chezeshana, chezeka, maana yake tayari umeongeza viambishi mara baada ya mzizi wa neno. Maana yake hapo unazalisha kauli mbalimbali za vitenzi. Unazalisha kauli mbalimbali za vitenzi. Mnyumbuliko huo au mnyambuliko. Mpendwa msikilizaji, baada ya kuzungumzia dhima hiyo, kuna ufupishaji. Katika njia ya uundaji wa maneno ya tatu, ufupishaji. Ufupishaji hapa tunaangalia ufupishaji wa maneno kama BAKITA, Baraza la Kiswahili la Taifa. Lakini katika ufupishaji kuna vile tunaanza acronym. Kunafupisha kwa kuangalia herufi, unaweza ukafupisha kwa kuangalia maneno. Acronyms ambao majina mengine kuna njia nyingine hiyo ya ufupishaji, maana unaangalia maneno yale. Unaweza ukayarefusha, wengine ukayapunguza, unafupisha maneno. Lakini katika kufupisha maneno, maana yake ndio tunaangalia hapo sasa, kama Baraza la Kiswahili la Taifa tunaita BAKITA. Lakini kuna pengine ukimwi, ukosefu wa kinga mwilini. Baada ya kusema hayo ni kwamba njia nyingine ya nne tunaweza kuita kutohoa. Ni kitendo cha lugha kukopa maneno kutoka lugha nyingine. Mfano neno shati, shati ambayo tunatumia lugha ya Kiswahili, neno la Kiingereza ilikuwa inaitwa shirt. Lakini kuna neno elimu, elimu. Elimu ni neno lililotokana na neno la Kiarabu, ilikuwa na maana ya elimu au tusi tukaita elimu. Lakini kuna neno kama Shule, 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 shule. Shule hili ni neno la Kijerumani. Kwa Kiswahili sisi ni ilikuwa na maana shule, sisi tukaita shule, tukaondoa s ikabaki shule. Kwa hiyo huu ni utohoaji wa maneno. Kwa hiyo lugha hupokea maneno kutoka lugha nyingine, kwa hiyo huathiri na kuathiriwa. Lakini pia njia nyingine ni kufananisha umbo, sauti, sura au tabia. Njia nyingine ya tano ya uundaji wa maneno. Kwa mfano katika mwigo wa sauti, kwa mfano mtutu wa bunduki umeitwa mtutu wa bunduki kwa sababu risasi inapotoka inalia tu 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 tu. Kwa hiyo maana yake wakaita mtutu. Lakini kuna pikipiki, ni mwigo wa sauti, ikiwekwa ilikuwa inalia piki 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 piki. Kwa hiyo hivyo ni mwigo wa sauti. Kwa hiyo utapata misamiati mbalimbali kupitia hata nakali sauti au mwigo wa sauti. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi uundaji wa maneno. Njia nyingine ya uundaji wa maneno ni njia miambatano. Miambatano. Hapa tunaambatanisha neno moja, maneno mawili yenye maana tofauti kisarufi, yenye maana tofauti kabisa. Kwa mfano naposema bata mzinga, bata jumlisha mzinga tunapata bata mzinga. Pima jumlisha maji, pima maji. Kwa hiyo hiyo tunasema ni miambatano, njia ya miambatano. Sasa hii njia ya miambatano maana yake njia ya miambatano tunaongeza, maana yake maneno haya yanakuwa na hadhi tofauti au yanakuwa na maana tofauti. Kwa mfano ukisema pima alafu na maji, maji ni kitu kingine, pima kingine, pima ni kitenzi, alafu maji ni nomino. Kwa hiyo pima ni kitenzi, kitenzi na nomino vinaunganika, vinaunda neno jipya pima maji, ambacho ni kifaa kinatumika kwa wajenzi, wanajua vizuri zaidi. Njia nyingine ya uundaji wa maneno njia nyingine ya hiyo ya kufananisha sura, kwa mfano kifaru, tunatengeneza dhana za kivita kama hizo kifaru, ni kwa sababu zinafanana na kifaru, mnyama wa porini ambaye ni mkali sana, ndio kifaru. Kwa hiyo tukaita kifaru, dhana ya kivita namna hiyo, na vingine vingi ambavyo unaweza ukajisomea katika vitabu mbalimbali, hasa ukipitia vizuri sana kwa umakini kitabu cha J.A. Masebo. Huyu ni mtaalamu mzuri sana ambaye ameweza kufanya rejea fulani za vitabu vingi sana na amejitahidi sana katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tumuunge mkono kwa kununua vitabu hivi na kuvipitia zaidi ili kuweza zaidi kujiimarisha katika lugha ya Kiswahili. Baada ya kusema hayo katika uundaji wa maneno, dhima ya kuunda maneno ni kwa ajili ya kuzalisha maneno mapya ili yatumike katika mazingira fulani. Tuna mazingira ya forodha, mazingira ya bandarini tunahitaji kuwa na misamiati mipya, mazingira ya benki tunahitaji misamiati mipya. Kwa mfano ATM, tunajua kwamba kirefu cha ATM Automatic Teller Machine, lakini Kiswahili chake ni nini? Kumbe Kiswahili chake ni kiomotela. Kiomotela ndio Kiswahili chake, kiomotela ndio ATM. Kwa hiyo sasa unakuta tunahitaji misamiati mipya. Kwa njia hizo tunaweza tukaunda misamiati mipya. Mpendwa msikilizaji, mengine unaweza ukajisomea mwenyewe vitabu, lakini awamu nyingine usisahau kusubscribe kwa sababu tutaanza kukuletea kwa njia ya video uweze kuona live tukielekeza. Maana mara nyingi wasikilizaji wetu nadhani kwamba maelezo haya pengine tunakopi kwenye karatasi au tunayasoma na kuyanukuu, lakini hapana, kwa sababu tumesoma katika taaluma ya ualimu kabisa. Maana yake tunashukuru Mungu ametujalia kupata taaluma hiyo ya ualimu katika chuo kizuri sana cha Dakawa Morogoro na maeneo mbalimbali ambayo tumepitia. Basi namna ya kumshukuru Mungu pia. Baada ya kusema hayo, basi nikutakie kila laheri katika vipindi vijavyo. Mimi kwa majina nikukumbushe, naitwa Mwalimu Benedict Josephat Fupi Mlacha, natokea ndani ya viunga vya jiji la Mbeya nchini Tanzania. Nambari yangu ya mawasiliano ya simu ya mkononi ni 0764 50 99 52. Basi nikutakie siku njema ya vipindi vingine vinavyofuata. Usisahau kupitia katika mitandao yetu ya kijamii, yaani kwenye mtandao wa YouTube ambao utatupata live kabisa Tunaelekea kufanya streaming, kwa hiyo utatukuta live wakati mwingine. Kwa hiyo usahau kupita humo, kusubscribe, kucomment, kushare na wengine waweze kuelewa. Kipindi hiki tunatoa bure, ni MB zako tu, unaingia ndani ya mtandao basi unajipatia bure kabisa. Labda kama ukikutana na changamoto za YouTube basi ni wewe mwenyewe, lakini sisi tumekuletea hayo kwa upendo mkubwa kabisa, na Mungu akubariki vyema. Asante sana. Baada ya hayo basi niendelee kukukumbusha kwamba korona ni ugonjwa hatari kabisa. Tafadhali baki nyumbani, usizurezure, fungua simu yako ya mkononi, endelea kupata mafundisho mbalimbali uweze kuelewa zaidi. Asante sana.